Hali gani tena shabiki kindakindaki wa klabu ya soka wa Yanga Afrika. Bwana, tuko safarini tunaelekea kwenye mkoa wa Lindi kwenda kuzungumza na mashabiki kindakindaki wa klabu ya soka wa Yanga, hususan kabisa eneo linaloitwa Chiolwa na Chungwea. Sasa katika safari zetu zote tunazopita bwana, tumeshuka hapa kuzungumza na shabiki kindakindaki wa klabu ya soka wa Yanga Afrika, eneo zima lenye hapa wanapaita
Mashujaa Business Center.
Mashujaa.
Business Center.
Wale waliofungwa na Simba, nakupa hiyo, kama ulikuwa hauna chukua. Habari yako kwanza?
Ah, safi kabisa.
Wema kabisa.
Kwema kabisa.
Bwana, wewe shabiki kwanza wa klabu gani kwanza?
Mimi shabiki wa klabu ya Yanga.
Shabiki wa Yanga kindakindaki.
Wa klabu ya Yanga.
Sasa mimi nataka kufahamu machache tu yanahusiana na swala la klabu ya soka ya Yanga. Hii biashara yako ndio inakuingizia kipato, si ndio?
Ndio sana tu sana. Sana tu ananiingizia kipato na kila siku mwanake hela napata nini?
Sasa tunaelekea kwenye mchezo wa wananchi, wiki ya wananchi. Nyinyi mkiwa kama mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga mmejipangaje?
Sisi kwa sisi tumejipanga vizuri cha kwanza. Tofauti na mwaka jana. Kwanza tumesajili vizuri, umeelewa sio? Na nawaambia kwanza wapinzani wangu. Cha kwanza umeona? Wenyewe wanasema kwamba sisi tumesajili vizuri, wamesajili vizuri. Kama wamesajili vizuri, yani sisi kwa hawawezi kusajili vizuri kuliko sisi. Yani sisi tumesajili vizuri kuliko wao. Umeelewa? Na nawaambia uje panga ngao ya hisani. Hii mara pili wanasema kila siku wao watachukua. Hii ngao ya hisani hawezi kubeba. Lazima tubebe sisi kwa mara nyingine. Na tunawapiga tena nje ndani.
Ingizo la wachezaji watano ndani ya klabu ya soka ya Yanga kwa kweli umeupokeaje?
Mimi kwangu mimi nimepokea vizuri kwa kifupi. Nashukuru sana viongozi wa Yanga. Umeona sijui wanachama na ujumla, umeona wa kusajili wachezaji, umeona na tumejiandaa vizuri kwa kifupi kwa ligi hili na klabu bingwa.
Okay, tukiangalia tu kwa kiufupi, tunaangalia tu kwa kidogo tu. Nataka tu tuulize maswali mawili matatu. Katika wale wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya klabu ya soka ya Yanga, wewe ni mchezaji gani kabisa alikushtua kabisa ukasema yes, hapa tumesabiri, hapa tumelamba dume?
Sisi wachezaji ni kufupi, wachezaji wote kwa kifupi.
Kuna yule ambaye zaidi Azizi?
Aziz Ki kwanza nimemkubali sana. Yule pale hakuna wanasemaga wenyewe pale kuna wachezaji mwanake wa Simba amesajili kuliko Aziz Ki. Mimi nasemaje? Sisi Azamia Aziz Ki kwanza pale tumelamba dume. Kwanza umeona? Sisi pale akisema Aziz Ki, umeona akisimama Mayele. Umeona Faisal yupo hapa. Mimi nasemaje mwanake hakuna tu wapinzani mwanake tumeua kwa kifupi. Nimesahau Aucho. Angalia mdondoshe. Umeona? Ni mwanzilishi kama wao hapo yule. Yaani mimi mwanake Aziz Ki nimemkubali sana, tena sana nimemkubali. Tena pale sisi kwa kifupi tumelamba dume.
Kwa hiyo hamna kwenye ngao hisani inakuwaje?
Ngao sana. Ngao ya hisani sisi kwanza sisi ngao ya hisani hatuna shida nayo. Najua kabisa sisi kutoboa ngao ya hisani lazima kuchukua kombe si uhakika. Kwa sababu gani? Sisi tuna kikosi kuliko wao. Yaani sisi kikosi chetu sisi kiko bora kwa kifupi. Yaani sisi kikosi chetu kiko bora yani kuliko wao. Yaani ngao ya hisani sisi kuchukua ni uhakika lazima.
Okay, nataka tumalize na hili. Back to back msimu unaofuata ni lazima kuwa unbeaten tena.
Sisi sijakuelewa bado vizuri.
Nasema back to back. Tunamaliza tena msimu pasipo kufungwa. Msimu unaofuata tutarajie hili.
Yaani pale, yani hapa sisi hatufungwa, hakuna timu kutufunga sisi. Yaani kwa kifupi mwana. Yaani timu sisi kutufunga sisi hakuna. Sijaona timu tu kunifunga mimi. Yaani uhakika. Yaani mimi nachukua kombe bila kufungwa. Na timu hii nimesema hivi hata sare manake hakuna timu ya kutoa sare.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Yanga wanaokutazama kwa sasa hivi.
Mimi yaani mimi nasemaje hivi washabiki wa Yanga wenzangu. Umeona na wanachama nini? Yaani kwa wote jumla. Kwanza usio na wasi kwa mwaka huu sisi. Kwa mwaka huu sisi. Yaani watoe wasiwasi washabiki wa Yanga wote. Wakubwa, wazee, yani wote vijana wenzangu. Wewe njoo mwanangu njoo. Mwanangu sana njoo. Njoo mwanangu njoo. Njoo, njoo au. Mimi nimesemaje? Unaona?
Anaitwa nani? Anaitwa
Amadi. Huyu anaitwa Amadi. Huyu ni shabiki mwenzangu. Umeona sisi mwaka huu kwa sema tumejipanga. Umeona? Yaani sisi tumejipanga sana. Na nawaambia washabiki wote wa Yanga wenzangu manake yani hakuna tu manake sisi mwaka tuko vizuri.
Bwana. Mwaka huu hakuna tu. Hao ni baadhi tu ya mashabiki kindakindaki wa klabu ya soka wa Yanga. Mimi hapa nilipo naelekea moja kwa moja mpaka mkoa wa Lindi kuzungumza na mashabiki wa klabu ya soka wa Yanga Afrika. Nilikwambia tangu hapo awali tutashuka eneo moja baada ya jingine kuzungumza na mashabiki kindakindaki wa klabu ya soka wa Yanga Afrika. Sina la ziada, endelea kuwa na Supa TV, the only one brand kwa mashabiki wa klabu ya soka wa Yanga Afrika. Utavipata hapa kupitia Supa TV. Bwana, Supa TV. Nisogezee Yanga yangu we.